Ya Azam Sports Federation imeweza kufanyika vizuri hii leo na kila timu ambayo imeweza kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata imefahamu ni nani haswa ambaye wanakwenda kukutana naye, japo kuna baadhi ya timu ambazo zinakwenda kukutana na timu za kawaida kwenye hatua ambayo inafuata. Ya maana kwamba kila timu ambayo itashinda kwenye hatua hii basi itafahamu kwamba kwenye hatua ambayo inafuata watakwenda kukutana na timu ya aina gani kwenye hatua ya robo fainali. Sasa kwenye hatua ya 16 tayari mambo yapo wazi, utakwenda kufahamu hapa. Hii ni Swahili Media, naitwa Chicharito JR, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Azam Sports Federation Cup hatua ya 16. Kwa upande wa Namungo, yeye atacheza na Ihefu, na mshindi kati ya Namungo na Ihefu atakutana na mshindi kati ya Gwambina dhidi ya Pan African. Na kama ambavyo unafahamu Gwambina kama hivi tayari wameshajitoa, hivyo huenda Pan African akawa anamsubiri mshindi kati ya Namungo dhidi ya Ihefu. Lakini pia hatua nyingine hiyo hiyo ya 16 bora, timu nyingineyo Yanga watacheza wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Rhino Rangers ya huko mkoani Tabora. Wakati huo pia mshindi wa hapo atakutana na mshindi kati ya Mashujaa dhidi ya Tanzania Prisons. Wakati huo pia Kagera Sugar atamkaribisha Ken Gold. Wakati huo pia mshindi wa hapo Mbeya Kwanza ambaye atacheza na Mbeya City, basi mshindi wa hapo ndiye ambaye atakutana kati ya Kagera Sugar dhidi ya Ken Gold. Wakati huo pia Mtibwa Sugar atacheza dhidi ya Buhaya FC. Mshindi wa hapo atamsubiri kati ya KMC dhidi ya Copco Veteran. Mchezo mwingine Singida Big Stars watakuwa hapo nyumbani wakiwakaribisha Ruvu Shooting. Wakati huo pia mshindi wa mechi hiyo atakutana na mshindi kati ya Police Tanzania dhidi ya JKT Tanzania. Wakati huo pia mchezo mwingine Azam FC atakuwa yupo nyumbani akimkaribisha Dodoma Jiji, wakati mshindi wa mechi hiyo atakutana na mshindi kati wa mchezo wa Mapinduzi dhidi ya Police Katavi. Mchezo mwingine utakuwa ni Ken Gold dhidi ya Nzega United. Mshindi wa mchezo huo atakutana na mshindi kati ya Green Warriors dhidi ya Mbuni FC. Simba itakuwa ipo nyumbani ikiwakaribisha Coastal Union ya Tanga. Wakati huo pia mshindi wa mechi hiyo atakutana na mshindi kati ya New Dundee dhidi ya African Sports. Fahamu pia michezo hiyo itachezwa kati ya Machi 3 mpaka tarehe 5. Ya maana kwamba hatua ya 16 kwa upande wa Azam Sports Federation Cup tarehe tayari zimeshawekwa wazi. Kwa upande wako unadhani ni mechi ipi ambayo ni ngumu zaidi kwenye hatua hii ya 16 bora?